Ni aibu kusema, ila mi nimepigwa na mtu wangu aliyokuwa kama mtu wangu.
Na maana mpenzi wako.
Mambo yetu, mambo ya familia nini, kuna mmoja kafanya hivi, mmoja kafanya vile, mpaka kuja kufikia hatua yeye kuanza kunipiga. Ilikuwa ni yani niliona cheni sawa, kuna cheni alikuwa amevaa, lakini cheni ilikuwa ni ya kike. Cheni ilivyokuwa ya kike, mi nikauliza hii ni nini, nani kakupa hii cheni? Akasema mama yake. Mi nikasema una hakika mama yako au labda mwanamke au ya nani hiyo? Akasema usiishike. Nikasema naomba basi ili tuongee, vua hiyo cheni ili mambo yakae sawa, manake mi sielewi hiyo cheni yako, yani siko sawa. Hapana, hapana. Mpaka nikasema yani basi mi naondoka, ukiwa tayari tutaongea. Navyoondoka ananistopisha. Kaanza kama sijui kama anapandisha, sijui kama alikuwa na shida gani, mi sina uhakika. Nikasema naomba niangalie. Akasema usitoe. Ndio pale alipopandisha hasira zake. Alivyopandisha hasira zake akaanza kunipiga. Akanipiga vibaya mno. Alinivuta nywele. Alivyonivuta nywele akaanza kunipiga na hii hapa, ananipiga kwa hapa. Na baadaye alinivuta akaniburuza mpaka chini, mpaka chini kuna ni pale nje ofisini kwake, ndio mpaka watu wakaja wakaingilia. Ndio hiyo story watu wana sasa hivi zinatambaa kwamba kuna mwindi alikuwa anampiga mwanamke
Kwa hiyo kuna stories zimeweza kusambaa mtandaoni.
pale nje, ndio alikuwa ndio sijui kuna mmoja, kwa sababu I think alinijua mimi nani, ndio.
Si wapi?